Baba Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Anamringi Macha, Mwashamu Askofu Prosper Baltazari Lyimo, askofu wa Jimbo jipya la Bariadi, Washamu maaskofu wakuu, washamu maaskofu, wapendwa mapadri, wapendwa watawa, waumini wote mlioko hapa, hasa wa jimbo hili jipya la Bariadi na wengine waliotoka nje ya jimbo hili la Bariadi. Jimbo jipya la Bariadi, sala, huduma na amani. Nasimama hapa kwa niaba yangu na kwa niaba ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Leo hii historia imeandikwa hapa Bariadi, lakini pia historia imeandikwa katika Kanisa Katoliki Tanzania kwa kuwa na jimbo la 37 ambayo ni Bariadi. Naomba katika hii sehemu ya kwanza nishukuru na pia kutoa pongezi. Kwanza napenda kumshukuru na kumpongeza Mwashamu Liberatus Sangu, askofu wa Shinyanga, kwa ubunifu na ujasiri wake wa kuja na hili wazo la kuwa na jimbo la Bariadi. Baba Sangu, hongera na asante sana. Lakini nawashukuru pia na kuwapongeza familia ya Mungu Shinyanga kwa kuungana na askofu wenu Sangu, wakati Askofu Sangu kuliunga hilo wazo na kwa ujasiri kuanza kulifanyia kazi, na leo hii tuna jimbo jipya la Bariadi. Hongereni sana na asanteni sana pia. Na nyinyi wana Bariadi tunawapongeza sana kwa kuwa jimbo jipya. Hongereni sana. Nawe baba yetu askofu wa kwanza wa jimbo la Bariadi, Baba Prosper Baltazar Lyimo, tunakupongeza. Umeona wamekukaribisha vizuri. Hongera sana kwa kuwa askofu wa kwanza wa jimbo hili la Bariadi, na tunakutakia baraka nyingi za Mungu. Askofu huyu amepata mafunzo ya kutosha kule alikotoka. Alikaa sana na wafugaji na aliwazoea na aliwainjilisha. Hatuwataji ni wa aina gani, lakini wale walikuwa na hamahama, lakini huko wana bahati, wenyeji huko wa Miami sana. Kwa hiyo hata kama wanahama atakuwa na mbinu ya kuwafuata huko mnakohamia, atakuja kuwainjilisha. Lakini sio nyinyi tu, lakini hata wale ambao hawahami na sio wafugaji. Yeye ni askofu wa wote kama tulivyosikia mwanzoni, na tunaamini kwamba mkifanya naye kazi vizuri mtalijenga jimbo lenu kiroho na kimiundombinu. Ili tusiochanganye na mambo mengi, ni baki tu katika mstari wa waliotangulia. Askofu Mkuu Renatus Nkwande mwanzoni alipokuwa anatuongoza alisisitiza sana mambo ya uinjilishaji, na baadaye mhubiri wetu Baba Severin pia alitaja hiyo uinjilishaji pia. Naomba na mimi nibaki katika mstari huo ili tusiwe na mawazo mengi. Kuna kishawishi sasa ndani ya kanisa, lakini zaidi nje ya kanisa, kwamba watu wanafikiri kwamba tunaweza kuinjilisha dunia au ulimwengu tukitembea na ulimwengu. Tukitaka kufanya uinjilishaji wa kweli na wa kina, hatupaswi kuandamana na dunia. Tunapaswa kuiacha dunia na kuitangulia dunia. Kwa hiyo kanisa linapaswa kuitangulia dunia na kuipeleka dunia kwa Kristo, sio kuambatana nayo.
Kama ilivyo tangu mwanzo kwamba kanisa linapaswa kuongoza dunia, linapaswa kuongoza ulimwengu. Waermiti wa mwanzo tunakumbuka waliacha dunia ili waiongoze dunia. Kwa neno la Kilatini fuga mundi. Kanisa inayooa roho ya dunia hii au ya ulimwengu huu inaweza kuwa mjane. Kivipi? Bwana wake anaweza kuiacha, ambaye ni Kristo mwenyewe, na linaweza kuwa tasa pia, kwamba halitazaa. Kwa hiyo kanisa la kweli linapaswa kuiacha roho ya dunia hii ili watoe watu kwenye dunia, na vinginevyo tukiambatana na dunia tunaweza kuwa tasa, wajane na hata wakati mwingine kufa kabisa. Basi kama leo sikukuu ya Mtakatifu Yosefu alivyolilinda familia, tunamwomba Bwana mwenyewe aendelee kulilinda kanisa lake na kulitakasa. Alilinde kanisa la Bariadi, alilinde kanisa la Tanzania, alinde kanisa popote ulimwenguni. Tunaelewa bila yeye Kristo mwenyewe mwenye kanisa haliwezi kusimama imara dhidi ya dhoruba zozote. Tunaomba Bwana aendelee kulitegemeza na kuliongoza siku zote kwa neema yake. Jimbo jipya la Bariadi, asanteni sana.